Your servants, O God.
Kupitia watumishi wako, e Mungu.
I beseech you, mighty God, that you open the ears of your people
Nakusihi Mungu mkuu, ufungue masikio ya watu wako
and anoint your servant to their blessing.
na upake mtumishi wako kwa baraka zao.
As thy word proceeds from my mouth,
Neno lako litokapo katika kinywa changu, wacha liwe linaponya na iwe wokovu pia katika wasikiaji.
let it be healing and let it be salvation upon the hearers. I speak against all false spirits,
Ninanenea maroho yote machafu, maroho yote ya kidini
all the religious spirits, the knowledge of falsehood
na ufahamu wote wa uongo
to be brought low right now under the feet of my gospel.
ikashushwe sasa chini ya injili yangu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, my Father, take charge.
Ee Baba yangu, chukua ushukani, chukua ushukani babangu.
Take charge, oh my This is your time, my Father.
Huu ni wakati wako babangu.
Spread the table, oh God.
Ikaandae meza Baba, watu wako wale
Let thy people eat of the goodness in thy presence.
mazuri yaliyo mbele zako.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Glory, glory, glory to God.
Utukufu, utukufu kwa Mungu.
I didn't hear any glory for God.
Sijasikia utukufu wa Mungu.
I say, give glory to God.
Nimesema mumpe Bwana utukufu.
Let us glorify the name of Jesus.
Wacha tulitukuze jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
How do you glorify God? You should continue glorifying God.
Kwani mnatukuzaje Mungu? Endeleeni kumtukuza Mungu, mtukuze Mungu, mtukuze Mungu.
Clap your hands and glorify the name
Piga makofi, upaze sauti, mshukuru Yesu, Yesu, Yesu.
Jesus, Jesus. Thank you, Jesus.
Piga makofi, shangilia Yesu, ukimwambia haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you for this day.
Asante kwa siku hii.
Thank you for this fellowship.
Asante kwa ushirika huu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you for giving us this opportunity to be in your presence.
Asante kwa kutupa nafasi hii ili tuwe mbele zako, ili tusikie neno lako.
Hear your word. Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu, maana hatujakuja bure,
For we have not come in vain. Oh, we have not come in vain.
lakini hatujakuja bure Baba, maana Mungu unatusikia.
But Lord, you are here with us. You have come to bless us, Lord.
Umekuja kutubariki Bwana.
Oh, thank you, thank you, Jesus.
Asante, asante, asante Yesu, nakupa utukufu.
I give you glory. Oh, yes, in the name of Jesus.
Ndiyo, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Those who know their God.
Wanaomjua Mungu wao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. They are strong.
Wanayo nguvu, wana furaha, Wanashangilia.
They are happy. They are jovial. We are not in a funeral.
Sisi hatuko katika mkutano wa maombolezo ama mazishi.
We are in church.
Sisi tuko kanisani wa ndugu.
Hello?
Halo?
For your information, you who don't know,
Na kwenu ninyi msiojua pengine, tuko kanisani.
we are in church. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There are some who don't know they are in church.
Kuna wengine hawajui, hawakumbuki wako kanisani,
They are not even being moved.
hata hawasogeshwi kidogo tu.
You know, when we were singing here,
Tulipokuwa tunaimba hapa,
I was blessed by the guitar.
nilibarikiwa na gitaa.
I glorify, I thank God for Brother Kihoto.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya ndugu Kihoto.
Give Jesus a good clap of hand for the guitarist.
Simpigie Yesu makofi mazuri kwa sababu ya mpiga gitaa.
Hallelujah.
Haleluya.
I was touched
Niliguzwa
and I could not hold my peace.
na singezuia amani yangu, lazima ningeimba nicheze.
I had to dance. I don't know about you.
Sijui kukuhusu, Ndiũĩ nĩkĩ gĩkũhutagia ũguo handũ.
Sijui nini huwa inakuguza wewe. David was touched and he praised the Lord and he jumped up and down until his clothes fell off.
Lakini Daudi aliguzwa akamsifu Bwana na akaruka juu chini hadi mavazi yakaanguka.
He was not still like some people.
Hakuwa amesimama wima kama wengine wetu.
He was moved.
Aliguzwa, alisogeshwa.
And when I saw back there,
Na nilipotazama kule nyuma,
I said, "Oh God, touch these people."
nikaambia Mungu, Mungu, guza hawa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And thank God we have some sisters from Njoro.
Nashukuru Mungu tuna wadada kutoka Njoro
They just came recently to the truth.
walikuja hivi karibuni kwa ukweli,
But I'm telling you, they are touched.
na ninawaambia wanaguzwa.
You know that? I usually doubted.
Nilikuwa wakati mwingine natia shaka,
Could the Holy Ghost really, is the Holy Ghost really moving in our midst?
hakika Roho Mtakatifu anatembea kati yetu.
You know, when you are touched, you move from where you are
Ukiguzwa unasonga kutoka mahali penye uko, unasonga mahali.
to somewhere. Hello?
Hello?
Hallelujah.
Haleluya.
Recently, I went to Kisii
Hivi karibuni nilienda upande wa Kisii, mahali panaitwa Kiendege.
at a place called Kiendege. There is a very old sister.
Kunaye dada ambaye ako na umri wa uzee pale, anaitwa dada Miriam,
She's called Sister Miriam. And she's old until she cannot stand upright like this, like us.
na ni mzee kabisa hadi hawezi akasimama wima kama sisi.
She bends like that and she walks.
Yeye anaenenda akiinama, anatembea hivyo kwa kuinama.
She walks like that. And let me tell you, when we sang,
Lakini nakwambia wakati tuliimba akaguzwa, na sasa alikuwa anakuja hivi,
she was touched. And then she was coming like, and she came in front.
akakuja hadi hapa mbele, na alikuwa tu hivi, nikamtukuza Mungu sana.
And she was, and I really glorified God. It was so sweet.
Ilikuwa tamu sana.
Wachana na wewe unakauka hapo.
Tiga wewe ũikaraga hau ũmĩte,
Utoke, siku ile utatoka hapo ukuje hapa bila kuambiwa na mtu, utajua umeguzwa.
rĩrĩa ũkauma hau ũke haha gatherũka ũterĩtwo nĩ mũndũ, nĩ tũkamenya nĩ wahutĩtio.
Lakini sasa hivi bado hujaguzwa.
No thaa ici ndũrĩ wahutio, na ngũthiĩ na mbere kũhoya nginya rĩrĩa ũkahutio ũke ta Sister Miriam usikwende.
Na nitaendelea kuomba mpaka uguzwe kama Sister Miriam. You can check that it is in the Facebook. It is there.
Unaweza tazama iko pale katika mtandao wa Facebook,
Come on. And then if I on my page, if I'm lying.
katika page yangu unaweza iona pale ya Facebook.
She was touched.
Aliguswa.
I'm praying God to touch you.
Naomba Mungu kwamba uguzwe wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Holy Ghost is moving.
Maana Roho Mtakatifu anatenda kazi yake hapa
And it's not moving some of you.
na hasogeshi wengine wenu,
Because you have not yet fully given yourself unto the Lord.
na ni kwa sababu hamjajipeana kabisa kwa Bwana.
And you pretend as if you are very old.
Na wengine wanajifanya kana kwamba ni wazee na watazeeka zaidi sasa,
And you are not even old.
na hata hamjazeeka
Until you bend like this.
hadi muiname mshindwe kusimama vizuri, na hakuna mwenye ameinama hapa,
Na sijaona mwenye ameinama hapa. You are still standing firm.
bado mko na nguvu,
But you are standing your ground.
lakini sasa mmesimamia mahali penu na hamsongi.
And you are not moving. Kuna wengine ni vijana.
Ona angĩ nĩ mbeũ njĩthĩ mena hinya.
I'm telling you, this is the church of the truth.
Nawaambieni hili ni kanisa la ukweli.
You have not been saved.
Nyinyi bado hamjaokolewa, mwahitaji muokolewe
You need to be saved until you can be moved.
hadi mnaweza mkasogeshwa.
Brother Samuel is here with us.
Ndugu Samueli ako hapa pamoja nasi, ako katika umri wa uzee,
He's of age. But when the Holy Ghost moves in songs,
lakini wakati ambapo Roho Mtakatifu anaenenda katika nyimbo za sifa, hata kana kwamba hawezi akaruka juu, utaona sasa amejikaza, Anahakikisha anazikwenda na wengine.
even though he cannot jump high, you will see him do this. Yes. But wewe mwenye umekauka hivi jiulize, what's wrong with you?
Nowe umetio hau nini mbaya?
There is something wrong. And God is going to fix that.
Kuna kitu mbaya na Mungu ataenda kushughulikia hiyo.
We have Dr. Fix-It, Jesus Christ is here.
Tuko na daktari anayeshughulikia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living name of Jesus.
Jina lishio la Yesu lisifiwe.
That came to me because we are in church.
Hiyo ni njia kwa sababu tuko kanisani
And the Church of Jesus Christ.
na ni kanisa la Yesu Kristo.
You don't force us to edit the videos. Don't force us. Usitulazimishe.
Usitulazimishe tuanze kukagua kagua video kabla hatujazituma ili tutoe sehemu zingine zenye wewe unaonekana zimeboeka.
Sema huyo usiweke. Hata niliambia brother nani, brother Gilbert.
Nĩndĩrerire Brother Gilbert.
Hapo penye wamekasirika usiweke.
Wakati anazungusha Wakati anazungusha kamera penye watu wanakaa kama wamemeza tarimbo.
Au sio wetu.
Unajua mtu amemeza tarimbo hawezi jikuja, Anakauka hivi, asimulike pande hiyo.
Amekauka hivi.
Amulike pande hii penye moto inawaka.
Huyo si wetu.
Huyo si wetu, anaipisha, anaharibu picha.
Tutamkataa kama watu wa Jehovah Witness.
Nitukamurega.
Siku ingine tuliwauliza, na huyu si ni wenu? Akasema huyu hata hajabatizwa. Hata hajaanza kukula. Au huyo tu ametutembelea.
Yule mwenye achangamuki kwa Jehovah Witness na ako tu hivi, wanasema huyo ni aliyevutiwa, bado hajaingia ndani.
Hebu ona hao wenye wako mbele. Hao sasa ndio wetu.
Wale wenye wako pale mbele wanachangamuka.
Unaona hao wenye wanaimba, hao wanaruka hao.
Hao ndio wetu.
Hao ndio wetu. Hao wengine wamekuja juzi hata tujawabatiza.
Wale wengine ni wageni, ni waliovutiwa, bado hawajaingia ndani. Ndio maana wanasimama kule, hata hawawezi imba, hawawezi songa.
Kuna mtu ananiangalia amekasirika. Wewe unafikiri ulikuja kufanya nini hapa? Kuokolewa.
Tuko hapa ili tuweze kuokolewa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana apewe sifa.
I thank God for Sister Elizabeth.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya dada wetu Elizabeth.
Hallelujah.
Hallelujah.
She is the pillar and the ground of the truth of the Church of Jesus Christ in Nakuru.
Yeye ni msingi na mnara wa ukweli katika kanisa la Yesu Kristo hapa Nakuru. Useme amina kama unaamini.
Those who don't like her get to know the preacher loves her so much.
Kama wewe ni kati ya wasiompenda, ujue kwamba wahubiri hata mimi tunampenda sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So you better rectify things.
Sasa wewe rekebisha hapo mahali penye umesikia umeguzwa.
Because whether you come the way you are,
Hata kama utakuja jinsi ulivyo,
you will not change the Lord God
wewe hutambadilisha Bwana Mungu jinsi ambavyo yeye anataka kufanya mambo yake.
the way he wants to do things. We are going to hear the word of God.
Tunaenda kusikia neno la Mungu.
Though we have heard the word of God since morning,
Gawa tangu asubuhi tumesikia neno la Mungu,
but we are going to continue on a higher note now.
lakini sasa tunaenda kuendelea katika sasa mwendo wa juu.
I say amen.
Sema amina nzuri.
How many are ready for the word of God?
Wangapi wako tayari kwa sababu ya neno la Mungu?
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Thank you, thank you, Lord Jesus.
Asante, asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to take the time that the Lord wants me to take,
Nitatumia muda ambao Bwana anataka nitumie,
and you shall be blessed within a short time possible.
nanyi mtabarikiwa kwa muda mfupi iwezekanavyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
To the glory of God.
Kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, now open with me your Bibles.
Sasa mwaweza keti na mfungue Biblia zenu pamoja nami.
Thank you, thank you, Lord Jesus.
Asante, asante Bwana Yesu.
I want us to open the book of 1 Samuel.
Fungua Biblia yako katika Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza.
1 Samuel chapter 15,
Samueli wa kwanza 15,
verses 32.
tutasoma mstari wa 32.
Then said Samuel, bring you here to me Agag the king of Amalekites. And Agag came unto him delicately. And Agag said, surely the bitterness of death is past.
Ndipo Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi mfalme wa Amaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka.
1 Samuel 15 verse 32.
Ni Samueli wa kwanza 15 mstari wa 32 tumesoma.
Saul being the king of Israel,
Sauli akiwa mfalme wa Israeli
was commanded by the prophet of God Samuel
aliamriwa na nabii wa Mungu na Samueli
to go and destroy all the Amalekites
aenende na kuangamiza Waamaleki wote
and Agag the king.
na Agagi mfalme wao pia.
But Saul, when he reached there,
Lakini Sauli alipofika pale
he became selective.
akawa wakubagua,
He saw the good things
akaona vitu vizuri pale
and he put them aside.
akaviweka kando,
He saw beautiful girls.
akaona wasichana warembo,
He saw some handsome men.
akaona pia vijana watanashati,
These are strong ones.
wale ambao walikuwa na nguvu,
And they fit in my army.
na wao wanapaswa kuwa katika jeshi langu, akawaweka kando.
Set them aside. But the commission from the mouth of the prophet was,
Lakini amri kutoka kinywa cha nabii ilikuwa kwamba
destroy all the Amalekites,
waangamize Waamaleki wote, hata wanyama wao.
even their animals. But Saul took even fat calf,
Lakini Sauli aliona pia kulikuwa na wanyama wanono pale wazuri,
strong oxen,
mandume wazuri na mandama wazuri,
and he set them for sacrifice.
akawaweka kando kwamba wao ni wazuri kwa dhabihu.
And the prophet of God could hear the bleating of the cows in his ears.
Na sasa nabii wa Mungu akiwa mbali angesikia sauti ya mwendo wa wanyama
Ama mlio.
ama mlio wa hao ng'ombe.
And he could ask, what am I hearing?
Akauliza, kwani ninasikia nini?
But Samuel said,
Mtu akasema, lakini Samueli akasema,
I'm hearing the sound
nasikia sauti
of the cows which are alive.
ya wanyama walio hai.
And Saul replied,
Sauli akajibu,
those ones I reserved
hao ni waliosazwa ama waliowekwa kando,
so that I may bring an offering to God.
ili nije nimtolee Mungu dhabihu kwa hao.
And that thing was very bad to the prophet of God,
Hilo jambo likawa mbaya sana kwa nabii wa Mungu,
because Saul did not obey the voice of God.
maana Sauli hakuwa ametii sauti ya Mungu.
And he was told rebellion is worse than the spirit of witchcraft.
Akaambiwa kuasi ni mbaya kuliko uchawi,
Ama ukaidi.
ama ukaidi ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was told,
Akaambiwa
God is not interested in sacrifices more than obedience to his voice.
Mungu hana haja sana na dhabihu kama utiifu wa sauti yake.
If you obey the voice of the Lord
Kama ukitii sauti ya Bwana
and go in the way of the Lord
na utembee katika njia za Bwana
that God has sent thee to do,
ambayo Bwana amekuamuru kufanya,
then God will be pleased
basi Mungu anapendezwa
more than 1,000 offerings you can give.
kuliko dhabihu maelfu ambayo unaweza toa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Mungu asifiwe.
Saul had brought even King Agag.
Sauli alikuwa amekuja pamoja pia na mfalme Agagi.
And he said, oh, I see you, king, you don't have issues.
Akasema, mimi naona wewe mfalme ni kama hauna shida, wewe ni mtu mzuri.
You are a good person. He reserved him.
Akamhifadhi, akamhurumia,
He had mercy on him. But not the man of God.
lakini si mtu wa Mungu,
Not the prophet of God.
sio nabii wa Mungu.
The word of God must be executed with people.
Neno la Mungu lazima watu waweze kulitii.
People Who really stand for the word of God.
Watu ambao hakika wanasimama kwa ajili ya neno la Mungu.
And we have the prophets as an example.
Na tunao manabii kama mfano kwetu.
And he called and said, "Bring me that King Agag."
Akasema, hebu nileteni huyo mfalme Agagi.
And King Agag thought that it was okay now.
Na sasa mfalme Agagi akasema, akadhani mambo iko sawa.
Now the judgment of death has been passed.
Hiyo hukumu ya kifo imeondolewa.
He thought so.
Akadhani hivyo.
Death, the bitterness of death is past.
Ule ukali wa kifo haupo.
When the prophet calls you, don't start celebrating.
Ukiitwa na nabii usianze kusherehekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't think it's well.
Usifikiri mambo iko sawa.
Don't think it's all right.
Usifikiri mambo sasa mambo yameisha.
Some people don't know, men of God.
Watu wengine hawaelewi watu wa Mungu.
It's not okay until a word proceeds from the mouth
Si sawa hadi neno litoke kwenye kinywa, kutoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu.
of the servant of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And the prophet said,
Naye nabii akajibu kasema,
Samuel in verse 33,
katika hiyo tuliyosoma sasa mstari wa 33,
he said, "As thy sword has made women childless,
lakini mfalme Samueli akajibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao,
so shall your mother be childless among women."
vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake.
And Samuel hewed. I want you to read that slowly. Samuel hewed
Basi Samueli akamkata
Agag in pieces
Agagi vipande vipande
before the Lord in Gilgal.
mbele za Bwana huko Gilgali.
Then Samuel went to Ramah, and Saul went up to his house to Gibeah of Saul.
Na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Samueli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli.
And Samuel came no more to see Saul until the day of his death.
Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake.
Nevertheless, Samuel mourned for Saul.
Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli.
And the Lord repented that he had made Saul king over Israel.
Naye Bwana akaghairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli.
Saul did a very bad thing in the eyes of the Lord.
Sauli alitenda jambo baya sana mbele za Bwana,
And the prophet knew about it.
na nabii akajua kuhusu jambo hilo,
And he was very angry.
naye akaghadhabika sana.
And he had to take the sword
Ikamgharimu kuchukua upanga
from the hand of the king
kutoka katika mkono wa mfalme,
and hewed Agag.
akamkatakata yule Agagi mfalme.
I want you to see the wrath of God,
Nataka uone ghadhabu ya Mungu ya kwamba hakuna kusazwa.
that there is no sparing. When God is angry, he is angry.
Wakati Mungu amekasirika, amekasirika.
God decides to do away with evil, he does with it completely.
Mungu akiamua kumalizana na uovu ni hivyo anamalizana nayo.
That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
Our God
Mungu wetu
is a mighty God who cannot go against his word.
ni Mungu mkuu ambaye hawezi akaenda kinyume na neno lake.
Our God is a fearful God.
Mungu wetu ni Mungu wa kuogofya.
We don't preach to instill fear in you,
Hatuhubiri tuwaweke uoga,
but we are telling you the truth about God.
lakini tunawaambieni ukweli kumhusu huyo Mungu wetu.
Can you imagine a prophet taking a sword
Hebu waza sasa, mfalme mwenyewe ameshika upanga,
and smashing the head of a king?
anakata kichwa cha mfalme.
That prophet will come here today
Kama huyo mfalme, kama huyo nabii anaweza kuja hapa leo
and find the king
na ampate mfalme ako na hatia,
guilty. Even if he tries to run,
hata akijaribu kukimbia
he will be caught and be brought back.
atashikwa na arejeshwe.
He must be killed before the Lord.
Lazima auawe mbele za Bwana.
And he was cut in pieces.
Na akakatakatwa vipande vipande.
Some people don't read that chapter clearly.
Wengine huwa hawasomi hiyo aya vizuri,
They skip and say, oh, he's a merciful God.
wanaruka hapo na kusema ni Mungu wa huruma.
God can kill.
Mungu anaweza ua, sema amina.
And he uses
Na yeye hutumia watumishi wake kufanya hivyo.
his servants to do so. And God, I want to bring this chapter to you.
Naye Mungu, nataka niwaletee hii haya kwenu sasa.
I want to bring you this context of our God.
Nataka niwaletee muone Mungu huyu wetu vizuri.
I want this God to be your God.
Nataka huyu Mungu awe Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you say, I'm getting to know my God?
Sema, ninamfahamu vizuri Mungu wangu.
Ninapata kumjua Mungu wangu.
Ninapata kumjua Mungu wangu vizuri.
Yeah, you don't know him until I bring him to you.
Haumjui hadi nimlete kwenu.
Praise the living name of Jesus.
Jina la Yesu la Yesu lisifiwe.
He is a furious God and he doesn't go against his word.
Ni Mungu wa ghadhabu asiyenena kinyume na neno lake.
And that is what happened so many times.
Na hiyo imetendeka mara nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
God of Israel, is the same God we worship.
Mungu wa Israeli ndiye huyo Mungu ambaye tunaabudu leo.
When he gave Jacob children,
Alipompa Yakobo watoto,
he gave Jacob 12 children,
alimpa Yakobo watoto 12, ambayo ni taifa la Israeli.
which is the nation of Israel. But there was the least child, the youngest of them,
Lakini yule aliyekuwa mdogo wao aliitwa Yusufu.
was called Joseph. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living name of Jesus.
Jina liishio la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph had a dream,
Yusufu alipata ndoto na ilikuwa imetoka kwa Bwana.
and it was from the Lord. I want you to see this same God.
Nataka uone huyu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He gave Joseph a dream.
Alimpa Yusufu ndoto,
He showed him that he was helping his brothers.
akamwonyesha akiwasaidia ndugu zake,
God showed him that he was the leader even of his parents.
akamwonyesha akiwa kiongozi hadi wa wazazi wake.
His parents were bowing to him.
Na sasa ndugu zake walikuwa wakimsujudia, hata wazazi wake wakimsujudia katika ndoto.
Even his parents were bowing. In the dream, the parents scratched their ears and asked, what are we hearing?
Wazazi wakakuna kuna masikio yao wakasema, ni nini tunausikia?
But the Bible says they kept it in their heart.
Lakini maandiko inasema ya kwamba hiyo habari wakaweka katika mioyo yao.
But these brethren were angry and jealous.
Lakini wa ndugu zake wakaghadhabika na wakawa na wivu,
And they plotted to kill their brother.
wakaanza sasa mipangilio ya kuua huyo ndugu yao.
But the Bible says
Lakini maandiko inasema
in the book of Genesis,
katika kitabu cha Mwanzo, haleluya, jina la Bwana lisifiwe, haleluya,
hallelujah, praise the Lord Jesus, hallelujah, that the way Jacob loved Joseph,
jinsi ambavyo Yakobo alivyompenda Yusufu,
he loved him more than his brethren.
maana alimpenda kuliko ndugu zake wengine.
And this love was the love of God.
Huo upendo ulikuwa ni upendo wa Mungu,
And he made him a coat of many colors.
na akamtengenezea koti la marangi tofauti tofauti.
Hallelujah.
Amen.
And this coat later on
Na hiyo koti baadaye
was used to deceive Jacob.
lilitumika kudanganya Yakobo babaye,
Because they killed a lamb
maana waliua kondoo
and they dipped that coat in the blood.
wakatumbukiza hilo koti katika hiyo damu.
After they have sold their brother,
Hiyo ni baada ya kuuza huyo ndugu yao.
they sent the coat to the father
Wakapelekea baba yao hiyo koti ikiwa na damu,
and told him, your child has died.
wakamwambia mtoto wako amekufa,
Your beloved is gone.
mpendwa wako ashakufa, utafanya nini?
Now what will you do? Jacob mourned
Yakobo aliomboleza sana
because he had the love of the father.
kwa sababu alikuwa na upendo wa baba.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. The love of the Father.
Upendo wa baba.
There's something the Holy Ghost wants to bring to you.
Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kuwaletea.
Now, Samuel, after Samuel had killed King Agag,
Samueli, baada ya Samueli kumuua mfalme Agagi,
hallelujah, he went to his house.
haleluya, alienenda Kwa nyumba yake.
Saul also went to his house.
Sauli pia akaenda kwa nyumba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Samuel used to live in Ramah,
Samueli yeye alikuwa anaishi kule Rama,
and Saul used to live in a place called Gibeah.
naye Sauli alikuwa anaishi mahali panaitwa Gibea, na hawakuwahi kutana tena
And they never met again until Saul died.
hadi Sauli akafa.
But the prophet remained alive.
Lakini mfalme nabii alisalia uhai.
Samuel lived for many years.
Samueli aliishi miaka mingi.
He lived for many, many years
Aliishi kwa miaka mingi,
because he loved God while he was still a young boy.
maana alimpenda Mungu tangia akiwa kijana,
And God had called and chosen him.
na Mungu alikuwa amemuita na kumteua.
So God kept him alive for many, many years
Kwa hivyo Mungu akamweka uhai miaka mingi
until the transition, the moving of the children of Israel to the right hands.
hadi kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka katika mikono mizuri.
Praise the living name of Jesus.
Jina lishio la Yesu lisifiwe.
Now Saul had sinned.
Na sasa Sauli alikuwa ametenda dhambi,
But when Samuel heard that Saul had died,
lakini wakati ambapo Samueli alisikia Sauli amekufa,
the Bible said Samuel mourned
maandiko inasema Samueli aliomboleza
and he cried to God.
na akamlilia Mungu,
And God repented
naye Mungu akaghairi ama akajuta
why he chose Saul to be the king of Israel.
sababu ya kumchagua Sauli awe mfalme wa Israeli.
I want to believe the cry of Samuel reached God,
Nataka kuamini kilio cha Samueli kilimpigia Mungu,
because Samuel was a father.
maana Samueli alikuwa baba,
He carried the heart of a father,
alibeba moyo wa baba, moyo wa Mungu, kubeba watu wake
heart of God, to carry his people all the way to the end.
njia yote hadi mwisho.
He did not like to leave anyone.
Hakutaka kumwacha yeyote,
Even if he had gone astray,
hata kana kwamba alikuwa amepotoka.
there was still that cry
Kulikuwa kungali na kile kilio
that peradventure in the last minute God will save that person.
kwamba pengine mwisho mwisho Mungu anaweza okoa huyo mtu.
This is what the Holy Ghost is showing me today.
Hii ndiyo Roho Mtakatifu ananifunza leo.
I see when Saul
Naona kwamba wakati Sauli
of Tarsus,
wa
Tarshish,
Tarshishi, haleluya, jina la Bwana lisifiwe, amina.
hallelujah, praise the Lord Jesus, amen, was kicking on Jesus, kicking on Jesus, kicking on the pricks of Jesus, Miba, because of religion.
Wakati alikuwa anagonga Yesu, akigonga miiba ya Yesu kwa sababu ya udini,
Hallelujah.
haleluya,
He was waking up the prayers of Samuel.
alikuwa akiamsha maombi ya Samueli.
I don't want to leave you behind because I'm going very fast.
Sitaki niwaache nyuma, maana naenda haraka.
I don't like people who get bored on the way.
Sitaki watu ambao wanaboeka boeka tu hivi njiani.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Yesu lisifiwe.
Praise Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
If God saw that and he picked from where Samuel left.
Mungu aliona hiyo, akachukulia mahali Samueli aliachia.
Hallelujah.
Haleluya.
And he put that cry
Na akaweka hicho kilio katika Stefano ambaye alilia akasema, Mungu uwasamehe, maana hawajui wanachokitenda.
in Stephen, who cried and said, God, forgive them, because they don't know what they are doing. It was still the cry of the Father for the soul of Saul.
Kilikuwa ni kilio cha baba kwa sababu ya moyo wa Sauli.
Hallelujah.
Haleluya.
Nafsi.
Kwa sababu ya nafsi ya Sauli.
Hallelujah.
Haleluya.
That soul belongs to God, and it can still be saved in the last day.
Nafsi hiyo ni ya Mungu na ingali inaweza kuokolewa siku ya mwisho.
God can still bring up
Mungu bado anaweza akaleta
a character,
tabia,
a person whom you can see, who can resemble the person who was not there,
mtu ambaye unaweza ona afanane na mtu ambaye hakuweko, ili akuthibitishie
to prove to you that he has forgiven and delivered that person.
ya kwamba ameshasamehe na kuokoa na kukomboa huyo mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living name of Jesus.
Jina lishio la Yesu lisifiwe.
And when Saul was transformed
Na wakati Sauli alipobadilishwa
and became Paul,
na akawa Paulo, haleluya,
hallelujah, the prayer of Samuel was answered.
ombi la Samueli lilijibiwa.
Praise the living name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because
Maana
God can change his mind
Mungu anaweza badilisha mawazo yake
through the prayer of a prophet,
kupitia ombi la nabii,
through the prayer of a servant of God.
kupitia ombi la mtumishi wake Mungu.
God can only forgive you
Mungu anaweza tu akakusamehe
when you obey his voice.
unapotii sauti yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if you disobey God,
Hata ukikosa kumtii Mungu,
he remains to be a father.
anasalia kuwa baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
We read in the book of Luke.
Tutasoma pia kitabu cha Luka.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In the book of Luke, chapter 15,
Kitabu cha Luka mlango wa 15.
Jesus gave great examples there
Yesu kapeana mifano ya ajabu pale
about the love of God.
kuhusu upendo wa Mungu.
And I will only read one part of it, then the rest I can explain.
Nitasoma sehemu kidogo yake, nyingine nieleze.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
In verse 11,
Katika mstari wa 11,
15, verse 11.
Luka mlango wa 15 mstari wa 11.
And he said, a certain man had two sons.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. And he divided unto them his living.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
And when he had spent all,
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
there arose a mighty famine
njaa kuu iliingia nchi ile,
in that land, and he began to be in want.
na yeye mwenyewe akaanza kuhitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
This man had two sons,
Huyu mtu alikuwa na wana wawili.
the younger son and the older son.
Kulikuwa na mwana mkubwa na yule mwana mdogo.
But the younger son wanted to explore the world.
Lakini huyu mwana mdogo alitaka kutembea tembea ulimwenguni.
Kujijulisha vile dunia inakaa.
Alitaka kujua vile ambavyo dunia inavyoenenda.
Kwa sasa wanasema alienda kujibamba. Huh?
Thikũ ici maugaga alienda kujibamba
Ehe.
na kupiga sherehe.
Piga sherehe.
Alienda kupiga sherehe.
Alitaka kwenda. It is the younger son who did that.
Ni mwana mdogo ndiye aliyefanya hivyo.
Say the father, give me my portion of my wealth,
Akamwambia baba, nipe baba ile urithi ambayo ni sehemu yangu.
inheritance. Let me go.
Wacha niende.
I want mine now.
Nataka iliyo yangu sasa.
The current generation
Kizazi cha sasa
wants it now.
wanataka saa hii.
They say you have kept that for many years,
Wanasema mmetuambia sisi ni wa kesho sana,
and now it's our time.
na sasa saa hii ni wakati wetu,
If it's not now, it is now.
na kama sio sasa ni sasa hivi.
You wonder, why are they postponing now if it is now?
Unashangaa ni kwa nini wanasongesha kusema wanasongesha sasa ikiwa ni sasa hivi.
And of a truth,
Na kwa kweli
they have a weapon
wana silaha
that is so lethal.
ambayo iko na
Inaua, yani ni hatari sana.
ambayo inaua sana, ni hatari na inawaua.
And it is killing them. The phone in the hand.
Simu mkononi,
Phone in the hand
simu mkononi mwa vijana inawaua,
is a lethal weapon.
ni silaha hatari,
And they are using it to kill one another.
na wanatumia hiyo simu kuuana mmoja na mwingine.
One SMS
Ujumbe mmoja
can kill a thousands at a go.
unaweza ukaua maelfu kwa mara moja,
And all of them will move without questioning.
na wote wanasonga kuelekea hiyo njia bila swali.
They believe in text.
Wanaamini hizo jumbe katika simu.
You can call them and scream. Unaweza waita.
Unaweza uwaita na upige nduru, upige yowe,
Piga hiyo. Hey, you come here.
kujeni hapa,
But they will not hear.
lakini hawezi wakasikia.
But the moment an SMS enters the phone,
Lakini andika tu ujumbe uingie kwa simu yao,
they are there.
wako pale,
Okay. They respond.
wana jibu kwa haraka.
And I saw another one in a matatu.
Niliona mwingine katika matatu,
She's like a computer.
yeye ni kama tarakilishi,
She has finished texting.
haraka haraka ameshaandika na ametuma.
I don't know.
Haraka haraka ameandika na ametuma.
Walisomea wapi?
Mathomeire kwa andũ aya.
Sailo umekazana Joseph A, B, C.
Kabla uandike baba pa, unaenda pale, yeye anatumia mikono yote.
It's like they do.
Wale wanatumia tu mikono yote na ametuma.
Imeenda.
Na akose hata kama makucha ni ndefu hii ya kubandika, bado anaandika tu, anaweka vidole hivi na anatuma.
Na imeenda.
Amen.
So you can imagine how many SMSs can he or she send in a day?
Wewe basi unaweza dhania tu ni jumbe ngapi ataandika kwa siku moja,
And how many information would he or she have received in one day?
na ni jumbe ngapi atapokea kwa siku moja.
They feed themselves with informations,
Wanajilisha kwa jumbe,
good and bad,
jumbe nzuri na mbaya,
and their minds are full.
na mawazo yao yamejaa, hakuna nafasi hata kwa neno la Mungu.
There is no room even for the word of God. If you are a child of God,
Kama wewe ni mwana wa Mungu hapa, wapaswa kuwa mwangalifu
you need to be watchful over that which is happening in the phone.
kuhusu mambo ambayo yanatendeka katika hizi simu za rununu.
Technology is good,
Teknolojia ni nzuri,
but take care, it's going to destroy many.
lakini jihadharini, hata kama ni nzuri, ni hatari, itaharibu na imeharibu wengi.
And that's why where I come to know why the prophet of God really tried to tell us to avoid the world
Na nikakuja kuona ni sababu gani nabii wa Mungu alikuwa kila wakati akituambia kwamba tujaribu kujiepusha na ulimwengu
and to avoid the city life.
na tujiepushe na maisha ya mijini.
There is a lot of rioters living in the city.
Kuna shida,
Kuna maisha makubwa
kuna maisha makubwa mabaya ambayo yako katika miji,
ya anasa,
maisha ya anasa
which if you don't take care, it will sway you out of the way.
ambayo wewe usipojichunga yatakuondoa, yatakufagia.
The young man wanted to explore the world.
Yule kijana tumesoma hapa alitaka kutembea ulimwenguni,
And when he had received his portion, he did not waste his time.
na alipopewa sehemu yake hakupoteza wakati, moja kwa moja
Straight away where he had targeted, Somewhere.
Naamini ya kwamba kulikuwa tayari kuna bash ilikuwa imetayarishwa mahali ya kumkaribisha.
And he immediately landed there and marked himself present.
Na haraka sana akawa amefika pale na ikajulikana kwamba amefika.
And he was happy.
Na akafurahia.
He finished what he had.
Wakapiga sherehe, kila kitu aliyokuwa naye ikaisha.
And immediately it was over, God sent famine in that land.
Na ilipoisha, Mungu akatuma kiangazi katika hiyo nchi.
And there was famine in that land.
Kukawa na njaa katika hiyo nchi.
And the young man felt he wanted food.
Na sasa kijana akahisi anahitaji chakula.
But there was nobody to give him food.
Lakini hakukuwa na mtu wa kumpa chakula.
If I see you enjoying life,
Nikikuona unafurahia maisha,
and you know many people who have it,
unajua watu wengi walio na mali ama na pesa
they are selfish.
ni wachoyo.
When you have it, you can't even share it with somebody else.
Ukiwa nayo hauwezi ukagawana na mtu.
So you eat, you eat, and then now it's not there.
Unakula, unakula, alafu sasa hakuna cha kukula.
And then you want me to give it to you.
Sasa unataka ile kidogo niko naye nikupe.
I won't give you.
Si nitakupa.
I will tell you, Zuruguna kula yako.
Si nitakwambia wewe ulikuwa unajibamba peke yako basi.
That is nature.
Hiyo sasa ni maumbile, ni kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everywhere it happens like that.
Kila mahali huwa inatendeka hivyo.
If somebody comes to my place and asks me for food,
Mtu akija kwangu aniombe chakula,
I know my help those who are really in need,
mimi huwasaidia wale ambao hakika ni wahitaji, lakini si walevi.
but not the drunkard. I don't, whether he drank by his money or whether he was bought the drink by his friends,
Mimi mlevi awe alijinunulia ama alinunuliwa, ni mlevi na pombe huwa haipeanwi.
he's a drunkard to me. He deserves no mercy.
Haye hahitaji huruma.
That's why there are no drunkards in heaven.
Na ndio maana mbinguni hakuna walevi. Hakikisha hakuna mtu analala karibu na wewe ama mbele yako.
Praise the living name of Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know people have been here for long.
Najua tumekakaa sana hapa,
Don't worry, I will shorten everything.
lakini usijali, tutafupisha, tutajaribu kufupisha kabisa tusome yote.
That's why I'm not going to read many scriptures. So try, if you feel it's hot, open your sweater, relax a little bit.
Kwa hivyo ng'ang'ana, ng'ang'ana kidogo angalau upate kusikia. Kama kuna joto, fungua jacket, sweta, kabaridi kidogo.
But I see the windows are open.
Madirisha yamefunguliwa, unaweza hata simama pia.
Praise the living name of Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
But this was a son.
Lakini huyu alikuwa mwana,
He had a father, but he had messed up.
alikuwa na baba, lakini alikuwa ameshaharibu maneno.
Amen.
Amina.
And the enemy was after the son.
Naye adui alikuwa anakimbizana na huyu kijana, huyu mwana.
He wanted this son
Alitaka huyu mwana, huyu mwana wa baba.
of the father. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it was not good for his brother.
La haikuwa mzuri kwa ndugu yake.
The elder brother remained at home.
Yule ndugu mkubwa alisalia nyumbani.
He kept the law of his father.
Yeye alifuata sheria ya babaye,
He protected
akachunga mali ya baba.
the goods at home.
Ile mali iliyokuwa nyumbani akaitunza vizuri.
He did not waste even a single coin.
Hakupoteza ama kuharibu chochote.
And he was in the shamba. He was hardworking.
Alikuwa kule shambani anafanya bidii.
We have hardworking brethren here
Tuko na wandugu wenye bidii hapa, wapige makofi, ambao huwa walituombea, wanalitunza neno la Mungu.
who pray for us, who keep the word of God, they are faithful. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They are faithful in so many things.
Ni waaminifu katika mambo mengi, na
And they feel they have a greater right than others.
wanajihisi kuwa kwamba wana haki kubwa kuliko wengine,
And sometimes they are filled with jealousy because they ask themselves, I've been doing this, but God has not given me anything.
na wakati mwingine wanakuwa na wivu kwa sababu wanajiuliza, nimekuwa nikifanya hivi lakini Mungu hajanipa kitu, sijazawadiwa.
I've not been rewarded. Whenever they see the young son come back,
Wakiona yule mwana mchanga amerejea,
they say the waster has come back.
wanasema ndio mhalifu Amerejea tena na amepokelewa.
And they ask, "What are you doing here? You should go back where you came from."
Wanaanza kusema, "Wewe unafanya nini hapa na unafaa kurudi kwenye ulitoka."
Hallelujah.
Haleluya!
But the father don't think like that.
Lakini baba hafikirii hivyo.
I want you to see the heart of the father.
Nataka muone moyo wa baba.
Hallelujah.
Haleluya!
The heart of the father
Moyo wa baba haukukumbuka
did not remember the portion it had given.
sehemu uliyokuwa umempa huyu mwana mdogo,
But the heart of the father
lakini moyo wa baba.